Lakini vinawezekana tukiwa pamoja, tukishikana, vinawezekana tukiwa tuna nia thabiti ya kuikuza sanaa, lakini sio nia ya kiugomvi kati yetu, sio nia ya kuwataka kuonyesha wengine kama sisi ni bora zaidi yao. Ni nia ya kuonyesha kwamba sanaa ina uwezo mkubwa na tunaamini riziki zinapatikana. Nia ya kuonyesha kwamba wananchi wamemiss burudani, tunawapelekea burudani ya ukweli. Stage kali, lights kali, sound kali, ili mtu akajiandaa akafanya show, kwa sababu usitegemee mtu aje kwenye show na madansa 20 umemlipa 500,000. Sasa na watalipa shilingi ngapi? Kwa mimi nafikiri hivyo. Kama kuna kingine cha kukazia, Mendes uliniambia nisisahau kitu gani? Zanzibar. Zanzibar si tutaitaja, lakini wajue kabisa kama Wasafi Festival huko inakuja, kwa sababu Zanzibar ndio sehemu ambayo kiukweli kabisa ilikuwa ya kwanza kutusupport na kutushikilia na kuhakikisha sisi basi tunapata vibali vya media yetu. Slogan atakuja kusema sijui mbaba, eti mbaba nani, Johnny Joe au sijui nani. Sawa, mimi kuna swali lingine labda?
Asante. Mimi naitwa Prosi Guardian. Swali langu naelekeza, umezungumzia kuhusiana na kusaka watangazaji.
Ndio.
Asante sana. Nyinyi mnakuja kwa namna gani? Kwa maana hii kwamba vipo baadhi ya vituo vilikuwa vinaendesha zoezi kama hili, lakini kwa bahati mbaya sana wanajikuta kwamba wanaangalia zaidi swaga ya muongeaji, wakisahau kwamba hii ni professionalism.
Ndio. Ndio. Sawa.
Labda nyinyi Wasafi mnakuja kwa staili ipi?
Mtangazaji sisi tunamtaka na vigezo vyote. Uwezo kumweka mtu atangaza taarifa habari afu anaswaga. Kwa vichekesho mtu mzima hawezi kumtazama. Kama mtu tunamtaka kwa sababu ya habari, basi akae kihekima kweli kweli na habari aijue. Usiende kutangaza kitu cha serikali kama una uhakika nacho tukatia na Central. Yaani mtu mwenye anayejua. Tukisema tunataka bisho bisho kweli kweli, ikiwezekana matatu nini, yani awe Mnyamwezi. Kweli kabisa. Mtu kipindi cha dini ushungi kama cha Kikristo malozari, yani mtu ajiinvest kweli kweli. Shida kwa makini. Ndio tunataka watu wa design hiyo. Na tunaamini kabisa mikoani kuna vipaji vingi sana. Ndio maana tukasema kama tunaenda kwenye Wasafi Festival, tunafika mapema, si tuko tunafika mapema kila mkoa. Tunakaa, tunatembelea vivutio. Ndio maana tumesema kwamba kupitia bodi ya utalii sisi tunaichukua dhamana ya kuhakikisha tunatangaza utalii wa ndani. Tuna kikao nao leo kutangaza utalii wa ndani kupitia festival. Tutafika, tutatembelea vivutio, tutaonesha watu Tanzania yetu uzuri wake ulivyo. Baada ya hapo tutafanya presenter search, watakuja watu, tutakagua wewe unaweza uyawezi. Tutafanya pre-party kwanza. Unajua kuna pre-party kwanza, kuna wengine hapa hapendi kuja uwanjani, kuna pre-party kwanza ile. Wao wanaojifanya madoni wale. Tunaanza nao wale. Tuna party kesho yake uwanjani tunamwaga segere.
Naitwa Evans leo.
Sawa.
Napenda kufahamu tu kwamba hiyo muda ni mzima wa hiyo tamasha itakuwa miezi mingapi labda? Hiyo moja. Alafu pili, mmeongelea kwamba mtafanya, mtaenda tarehe 26 mtakuwa Nairobi, mtakuwa Mombasa, alafu mtakuwa Nairobi.
Okay.
Huo kipindi cha mwezi wa 12 ni msimu kama sikukuu. Kwa nini labda mkufikiria labda hiyo muda huo mkautumia kwa kufanya labda show labda kwa Dar es Salaam au ambao pia wana fans wake?
Kama tulivyosema mwanzo, mikoa mingi tutatembelea. Dar es Salaam pia tutakuwepo, of course huwezi kufanya Wasafi Festival bila Dar es Salaam. Hapo ndo mahakama ya entertainment. Lazima mtafanya. Na kulingana na ratiba tu ndio imejikuta inakuwa hivyo, hizo tarehe 26 tarehe 31 tunakuwa, tarehe 31 tunakuwa Nairobi, tarehe 26 tukishirikiana na NRG tunakuwa tuna Wasafi Festival Mombasa. Lakini tulitamani tu labda pengine mwisho wa mwaka ndio tufanyie hapa, lakini all is good. Naam. Swali lako lingine kwa lipi vile? Muda